Wakikwaruzana, wakipishana, Dorcas akapishana na John, maana yake Dorcas atakuwa anatembea amembeba John moyoni kwa sababu wamekwaruzana. John amenikwaza, Malo amenikwaza, amenikwaza, Mama Kijacho amenikwaza. Unatembea. Maana yake John amembeba Malo ndani ya moyo. Kitendo cha kumbeba Malo ndani ya moyo kile ni kikwazo cha kutokupokea baraka za kimungu.
Oh yes.
Dorcas kumbeba John moyoni, John kumbeba moyoni, manake John anakuwa kikwazo cha kutopokea baraka za kimungu.
Amen.
Maana Biblia imesema hasira yako sio mpaka jua lizame, ni neno limesema. Maana yake nini? Ninapohitaji baraka za kimungu muda wote niwe na moyo wa kusamehe. Kuna watu ambao wana mioyo sijui aina gani. Anakwenda Majengo kambeba John, amekwenda kule kambeba John, kaenda kule Dodoma kambeba Malo, kaenda Dar es Salaam amembeba Malo, ameenda Sumbawanga kambeba Malo moyoni. Kile ni kizuizi cha kutokubarikiwa.
Amen. Yes.
Hicho ni kizuizi cha kutobarikiwa, ni kizingiti, ni soleksi limefunga baraka kuto kuzipokea. Maana yake umemwambia Bwana, Bwana utazama kwanza moyo ili aachilie baraka. Lazima atazame moyo umebeba nini.
Amen.
Haachilii baraka ovyo Mungu, haachilii baraka ovyo Mungu. Anatazama ndani ya moyo kuna nini kabla hajaachilia baraka.
Oh yes.
Akitazama kuna white tupu, kuna white tupu imesambaa ndani ya moyo, anaachia baraka zake zinamiminika.
Yes.
Maana yake hakuna kizuizi ambacho kimezuia baraka za Mungu. Moyo safi. Mungu tazama moyo safi. Hautazama kwanza ndani, halafu Mungu hutumia watu kubarikiwa. Sio unaweza kanielewa?
Mm.
Mungu ashuki mzima mzima tu kwamba pokea hizo baraka. Hutumia. Ndio maana kuna somo linasema hivi, ishi na watu vizuri. Maana Mungu tumia watu ili wewe kupata baraka zako. Mungu ashuki mzima mzima. Kaa na watu vizuri, ishi na jamii vizuri, kwa sababu Mungu hutumia watu ili John kubarikiwa. Mungu hutumia watu ili Dorcas wabarikiwe. Hashuki yeye kama yeye. Moyo safi. Mambo ambayo alikuwapasha habari ya chuki, manake ni wivu uliingia kwa ndugu zake. Wivu uliingia ndugu ndani ya ndugu zake, majamaa zake, ukaingia kwa ajili ya zawadi ambayo Bwana ameiandaa juu ya Yusufu. Si kila jambo mwambie ndugu yako. Dorcas, si kila jambo mwambie rafiki yako, si kila jambo mwambie mama Sesi, si kila jambo mwambie mama Kijacho, si kila jambo. Hata wachungaji wenyewe, kuna wachungaji ambao hawana vifua. Kuna wachungaji, kuna watumishi wa Mungu nao wa kuangalia. Kama unamtazama John, unamleta hapo, unamwangalia. Kuna watumishi ambao hawana vifua. Akilipata kaongea na mzee wa kanisa, kaongea na shemasi, imefanyika. Nimezungumza, Mungu huleta baraka kwa mtu ambaye ndani ya moyo wake hakuna kizuizi. Mungu Achia baraka kwa mtu ambaye ndani moyo wake hakuna chukizo mbele za Mungu, hakuna kikwazo mbele za Mungu, moyo wake ni white, ni safi. Bwana wachia baraka hapo. Wivu, wivu unaitesa kanisa sana sana kwa miaka hii. Wivu unaitesa kanisa sana, unaitesa kanisa sana sana sana, sio kidogo sana, unalitesa kanisa sana sana. Kuna wachungaji wapo, mtumishi akiinuka akiwa na huduma kidogo anazimwa chini. Pastor Malo, si kweli hiyo baba?
Kweli.
Akiona mtumishi anainuka hata kumzidi anamzima chini, wewe rudi chini. Manake ni wivu uko ndani. Manake hili kanisa halitakuwa na maongezeko, baraka za kimungu hazitakuwepo ndani ya kanisa hilo, maana kuna jambo ambalo limeingia, si mapenzi ya Mungu. Siko Pastor Malo lakini. Haleluya. Wachungaji sio kamuingiza na Malo. Sio kamuingiza na Malo, Malo mweke pembeni. Haleluya. Wapo wachungaji ambao wanazima vipawa vilivyopo ndani ya kanisa, manake roho ya wivu imeingia ndani ya kanisa, na kama imeingia ndani ya kanisa, manake baraka za kimungu juu ya kanisa hilo hazitakuwepo na Bwana hataachia. Maana kipo kizingiti. Maana anasema baraka huambatana na moyo safi, haziji tu kama moyo mweusi Bwana anachia baraka. Bwana utazama kwanza ndani, anafanya research ndani, anakagua moyo, anavuta na kamera, akiutazama ndani hakuna chochote. Kwa mfano, ibada kuandaliwa. Tunapozungumza kwamba ibada itakuwa saa 5, manake lile ni agano tayari. Na kama ni agano, manake mbinguni wamekwisha weka sahihi kwamba ibada ya Dreamers Gospel Church inaanza saa 3 kamili. Ka hapo ikifika saa 3, kabla ya saa 3 kamili, kuna malaika wameingia ndani ya kanisa, wanafanya research, wanatazama, wanaiandaa ibada. Maana yake nini? Vilivyo viovu kabla ya ibada wanaving'oa, wanatupa nje. Si kama mnanielewa hapo?
Amen.
Tunapozungumza ibada ni saa 3 kamili, mbinguni imewekwa saini. Ibada ya Dreamers Gospel Church inaanza saa 3 kamili, inaoneka sahihi namna hii, inaisha hiyo hiyo, imeisha. Kabla ya saa 3 kamili, malaika saa 2 wanashuka ndani ya hema, wanaanza kukamata vipepo vya usingizi, wanatupa nje. Vipepo vya kutoka toka nje wanakamata, wanatupa nje. Vitoto vya kufinya watoto. Sikiza, mtoto anapolia kanisani ya ibada, usio kafikiri analia anataka ziwa. Vipepo vinafinya watoto ili kuharibu ibada. Mtoto kapepo kapo ndani kanafinya mtoto ili kuharibu ibada, watu wasipokee. Sasa Mungu anatuma malaika zake kuandaa ibada. Kabla ya saa 3 wanaingia ndani, wanafanya research, wanakamata kapepo ka usingizi wanatupa nje, wanakamata kapepo ka kufinyafinya watoto wanatupa nje, wanakamata kapepo ka watu kutoka toka nje kanatupa nje. Ibada inakuwa safi. Maana yake Roho Mtakatifu anashuka mzima mzima.
Mm.
Haleluya. Roho Mtakatifu anashuka mzima mzima.
Amen. Amen.
Ukitoka pale nje unasema, oh, namshukuru Mungu, ibada leo imenibariki. So imekubariki, maana yake kuna maandalizi yaliandaliwa, ibada iliandaliwa.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Hakuna kitu ambacho kilikuwa ndani katikati ya ibada.
Uh-huh.
Maana yake palikuwa safi. Palikuwa safi, ndio maana Roho Mtakatifu alishuka mzima mzima akakuhudumia.
Mm.
Hey! Mpigie basi makofi mazuri Bwana.
Maana yake ndani ya kanisa ulibarikiwa ndio, lakini kuna watu walifanya kazi, waliandaa hema, walikamata vibwengo vyote wakatupa nje. Ndio maana Roho Mtakatifu akashuka mzima mzima ukabarikiwa.
Oh yes.
Maana yake hata baraka za kimungu, Mungu tazama ndani ya moyo kuna nini. Akikuta kuna vidubwasha vimekaa, anapokonya baraka anapeleka upande wa pili. Unakwenda majengo, umembeba John moyoni, ni kizuizi cha kutokupata baraka.
Amen.
Unakwenda Dar es Salaam, umembeba Maro moyoni, ni kizuizi cha kutokupata baraka.
Amen.
Unajua kuna watu wanasema hivi, dada Dorcas, unajua umenikwaza, umenikwaza, nimekusamehe lakini sitakusahau. Umenikwaza dada Dorcas, umenikwaza lakini nimekusamehe, sitakusahau. Hey.
Bora uache kabisa.
Mungu hapo yupo, hapo Mungu hayupo. Na baraka za kimungu usitegemee kuzipokea. Hicho ni kikwazo, hilo ni soleksi limefunga wewe kutokubarikiwa. Tunahitaji roho za msamaha ili tubarikiwe.
Amen.
Tunahitaji roho ya msamaha ili ubarikiwe. Usipokuwa na roho ya msamaha, baraka za kimungu kwako itakuwa ni story.
Amen.
Nimesema wivu, moyo safi ni upi? Na kuorodheshea mambo ambayo hayatakiwi, hatukuambiwa kwayo. Kuna wivu A, B husuda, C huzuni, E chuki, F haleluya. Efeso 4:26. Hasira, hasira ni kikwazo cha kutokubarikiwa. Nisikilize kanisa, kubarikiwa ni haki yetu. Dreamers Gospel Church, kubarikiwa ni haki yetu.
Amen.
Na kama hatubarikiwi ni lazima tuingie gotini. Wapi tumekosea?
Mm.
Wapi tumekwenda tofauti na mapenzi ya Mungu?
Yeah.
Wapi tumekwenda tofauti na mapenzi ya Mungu? Tumuulize Mungu, ni kwa nini hatubarikiwe? Na kwenye neno lako kuna hali ya kubarikiwa.
Amen.
Wapi tumekosea? Wapi tumemkosea Mungu? Wapi tumekwenda tofauti na maagizo ya Mungu? Wapi? Wapi kanisa? Wapi? Wapi? Ukiona hakuna baraka zinazomiminika kwako, kuna mahali umekwenda tofauti na mapenzi ya Mungu, lakini haki ya kubarikiwa ni ya kwako. Tutasoma kitabu cha Efeso sura 4:26. Unaweza ukawa unalia, ukawa unaomba kwa ajili ya kubarikiwa. Tazama kwanza ndani, umebeba vitu vya aina gani kabla hujaomba baraka. Kabla hujaomba baraka, angalia ndani ya moyo umebeba nini. Tazama moyo kwanza. Unaweza funga na kuomba wiki nzima ukaenda 40 days, lakini baraka majibu usiyapate, ni kwa sababu ndani kuna kitu ambacho kiko tofauti na mapenzi ya Mungu umekibeba.
Amen.
Baraka, ili ubarikiwe ni lazima utembee kwenye kanuni, kwenye kanuni, kwenye kanuni. Nashangaa watumishi ambao wanapotosha makanisa, sijui, siwaelewi. Natamani kuna mtu nilikuwa namwambia ile Mungu akituita kwenye kiti cha enzi, mimi naomba niwe wa mwisho nitazame maaskofu. Niwe mwisho kabisa kwenye mstari wa watakatifu, niwe mwisho kabisa niangalie mabishopu na vitambi vyao, wanaosema pokea, wanaosema pokea gari, oh, pokea gari wakajenga kajumba kanyasi.
Natamani hiyo siku Mungu aniweke, yaani namuomba Mungu yaani nipendelee mwisho niangalie maaskofu na wachungaji na manabii na mitume. Pokea. Dada hana hata kamtaji kakaranga, anaambiwa panda mbegu barikiwe. Dada anakwenda kukopa kwenye vikoba, akapande kwa mchungaji abarikiwe. Lakini wanaolijua neno, wanaolijua neno hawakimbii kupanda mbegu. Wanaolijua neno hawataki baraka za kupokea pokea, wanafuata kanuni za Mungu. Pokea. Dorcas, pokea hata mtaji wa 5,000 tu huna mfukoni. Kweli. Pokea. Wakati hata form 4 hajafika, anaambia pokea kwenda Marekani, pokea kwenda Uingereza. Hata pale Dodoma mjini hapo makao makuu alipozaliwa ni hapo hapo, amekusoma shule ya msingi hapo hapo, ameoa hapo hapo, hapo anaambiwa pokea kwenda Marekani. Shindwa kwa jina la Yesu. Baraka za kimungu kwenye neno la Mungu humu kuna baraka za aina zote. Ukisoma neno la Mungu kuna baraka za aina zote hapa, ila isipokuwa fuata kanuni ya Mungu. Tembea kwenye kanuni. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hey, tembea kwenye kanuni za Mungu. Unahitaji baraka, unaingia kwenye maombi. Kabla hujaingia kwenye maombi, atazama ndani ya moyo, umebeba nini?
Mm.
Umehifadhi nini?
Mm-hmm.
Umebeba majungu? Umembeba Dorikasi? Umebeba masengenyo? Umebeba umbea? Kama umebeba umbea, ni kizuizi cha kutokubarikiwa.
Yes.
Kama umebeba majungu, ni kizuizi cha kutokubarikiwa. Hata pasta angeomba maombi ya miezi mitatu, baraka kwako ng'o haipo. Ni lazima utue, uingize fagio, uingize fagio ndani ya moyo, uvifagie vyote, uvifagie vyote. Vikisha fagiliwa, unaingia kwenye magoti, unaanza kumwomba Bwana, Bwana fungua mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, nahitaji mvua ya baraka ikanimiminikie, ikanimiminikie, ikanimiminikie.
Yes. Amen.
Baba aliyeketi kwenye kiti cha enzi ataambia malaika, nendeni mbebe haja za Joni, zileteni hapa tuzifanyie utafiti.
Amen. Amen. Oh, yes.
Nikupe siri, sema ehe.
Mm-hmm.
Nikupe siri, sema ehe.
Uh-huh.
Tukishafanya maagano ya ibada, tukakubaliana saa 3, halafu kabla ya saa 3 kuna malaika wanaotumwa kwa ajili ya kuiandaa ibada. Wenye kazi yao ni kutumwa kwa ajili ya kuiandaa ibada. Hawa wakisha andaa ibada, tunapofungua kipindi, Baba, tunafungua kipindi hiki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Waliofanya maandalizi ya ibada wanaondoka, wale wanachukua majina waliotembea kwenye agano la Mungu wanaenda nayo pale. Sijui upo hapo? Wanachukua majina kwamba John kaingia 2:30 amekaa kwenye agano langu, maana alifanya mapatano na amekaa kwenye agano huyu kwenye kiti cha enzi. Tukimaliza kile kituanza kipindi cha sifa, wanashuka tena malaika wa sifa, wanaambatana sifa. Wakimaliza sifa, wanakuja malaika kwa ajili ya neno. Sekta tatu. Sasa huyu aliyekaa kwenye agano la Mungu, huyu anayetembea kwenye agano la Mungu, wapendwa, hata kukosa ibada tunakwenda tofauti na mapenzi ya Mungu ni kikwazo kutokubarikiwa. Hata kukosa ibada, tusipohudhuria ibada, manake tunakwenda tofauti na mapenzi ya Mungu, nacho ni kikwazo. Hapo amina zinakimbiaga.
Mm.
Zinasafiri zinaenda Kigoma. Hapo hapo huwa zina ameni zinakimbia, haleluya zinakimbia.
Mm.
Ila nisingesema ukweli hapo ningepigiwa makofi na vigege, lakini kwa sababu nimesema ukweli, amina zinakimbia zinaondoka.
Mm.
Hey. Oh, ni lazima tutembee kwenye kanuni za Mungu ili nibarikiwe jioni.
Yes.
Lazima nitembee kwenye kanuni za Mungu, nisibebe vitu ambavyo sikupaswa kubeba.
Oh yes.
Nibebe Roho Mtakatifu na natembea naye raboshekekapo, naimba nyimbo za kuabudu Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Ah,
Oh, ninapotembea nimebeba Roho Mtakatifu, sijambeba malo moyoni, nambeba Roho Mtakatifu.
ah.
Naimba nyimbo za tenzi, simbebi Dorikasi moyoni, naimba nyimbo za tenzi.
Amen. Amen.
Dorikasi, usibebe watu moyoni, mbebe Roho Mtakatifu.
Amen.
Mama Kijacho, ili ubarikiwe ni lazima umbebe Roho Mtakatifu, usibebe watu moyoni.
Mm.
Ni kikwazo cha kuto kubarikiwa. Wakorintho wa pili 7:10. Baraka zitokanazo na moyo safi. Kiswahili kigumu sana. Kipengele cha kwanza nimesema baraka zinazoambatana na moyo safi. Kipengele cha pili, baraka zitokanazo na moyo safi. Hey, baraka zitokanazo na moyo safi ni afya ya kiungu.
Amen.
Baraka zitokanazo na moyo safi ni afya ya kiungu. Namba B ni moyo uliochangamka.
Mm.
Hizo ni baraka zitokanazo na moyo safi.
Mm-hmm.
Baraka zitokanazo na moyo safi ni moyo uliochangamka na afya ya kiungu inakuwa juu yako. Angalia watu wanaokasirika kasirika muda wote, wanazeeka kabla wakati. Kimwana amekasirika kama amekula ndimu au limao, anazeeka kabla wakati. Lakini waliobeba Roho Mtakatifu muda wote wanatabasamu, maana moyo wao muda wote umechangamka, muda wote wanamwaza Roho Mtakatifu, muda wote wanatembea na shandalaizi, iwe ni kwenye gari, iwe ni kwenye basi, iwe ni kazini, muda wote wanawaza ukuu wa Bwana.
Mm. Yes. Hallelujah. Amen.
Moyo uliochangamka huleta afya ya kiungu. Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Moyo uliochangamka huleta afya ya kiungu ndani yako.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Huleta afya ya kiungu ndani mwako. Moyo uliochangamka, moyo unaofikiria mambo yaliyoko juu, inafikiria ukuu wa Bwana, inafikiria matendo ya Bwana, inafikiria matendo makuu ya Jehova. Moyo uliochangamka huleta afya ya kiungu.
Amen.
Ay. Hey. Ah. Oh. Moyo uliochangamka, hawa huyu mtu ni lazima apokee baraka, maana ndani hajabeba jambo ambalo hakupaswa abebe. Amembeba Yesu peke yake, anatembea naye. Ninampenda Mungu wapendwa, ninampenda Mungu isivyo kawaida, ninampenda Mungu isivyo kawaida, ninampenda Mungu isivyo kawaida, ninampenda Mungu isivyo kawaida, ninampenda Mungu. Baraka zitokanazo na moyo safi, moyo safi, moyo safi, moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Moyo safi, moyo safi,
Mm.
moyo safi, moyo safi. Wenye moyo safi wakiingia kwenye maombi, wakilia, wakimwita Bwana, Bwana aliyeketi kwenye kiti cha enzi anatega masikio. Kuna watakatifu wako duniani wananiomba.
Moyo ambao umebeba mambo ambayo haikupaswa kubeba, hata kiomba mbele za Bwana ni kelele. Umembeba Joni moyoni, unaenda kuomba, unaomba nini? Umembeba Maro moyoni, unakwenda kumwomba Mungu, unaenda Mungu, unamwomba Mungu aina gani? Lakini sio Dreamers Gospel Church.
Amen.
Dreamers Gospel Church, neno kuu ni upendo.
Oh yes.
Neno kuu ni kupendana. Mwenye shida Maro, oh, unachukua shida Maro kama ya kwako. Dorisi ana shida, unashika shida ya Dorisi inakuwa kama ya kwako.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Oh yes. Amen.
Baraka zitamiminika ndani ya Dreamers Gospel Church isipokuwa kawaida.
Amen.
Oh. Hey. Hey. Watu ambao mioyo yao ilikuwa imembeba Yesu, ilikuwa imemhifadhi Roho Mtakatifu, baraka zilikuwa zikimiminika kwao kama mvua, kama mvua. Ndoo iliyojaa maji hauwezi kupeleka ikakingwe bombani. Ndoo ambayo ni tupu yaweza kupelekwa bombani ikakingia maji yajaye.
Amen.
Maana yake moyo uliojaa vitu hauna nafasi ya kitu kingine kuingia.
Mm.
Moyo uliokuwa mweupe, maana yake unaruhusu vitu viingie ndani.
Mm. Amen.
Maana nafasi ni kubwa, nafasi ni nyeupe, vinaingia vinajaa.
Yeah.
Lakini moyo uliohifadhi vitu hakuna nafasi kitu kingine kuingia.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Moyo, Biblia inasema linda sana moyo wako, ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Yes.
Chemichemi za uzima zinatoka kwenye moyo ulio safi.
Mm.
Baraka zinamiminika kwenye moyo ulio safi. Haleluya.
Amen.
Ili Bwana aachilie baraka kwako, usiruhusu kuumia.
Mm.
Zuia maumivu. Haleluya.
Amen.
Ili Bwana aachilie baraka zako, usiruhusu kuumia. Maumivu nayo ni sababu ya kutokubarikiwa.
Amen.
Maana ukiwa na maumivu huwezi kuona ujasiri wa kuomba.
Wezi.
Huwezi, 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 huwezi. Ukiwa na uchungu utalia, hautaomba. Ukiwa na maumivu hautaomba, utalia. Ili Mungu aachilie baraka zako, zuia maumivu, zuia kuumia. Ukiwa na maumivu huwezi kuwa na ujasiri wa kuomba, isipokuwa utakuwa unalia, sio unaomba. Ni kweli unapitia magumu na uko katika uso wa dunia wenye majaribu, wenye matatizo, wenye vikwazo, lakini usiruhusu kujeruhiwa. Oh, sijui kama niko na mtu hapa ananielewa.
Amen.
Yes, nisaidie watu waweze kuelewa. Usiruhusu kujeruhiwa, ni chanzo cha kuzuia baraka zako. Maana yake ndani hujabeba Roho Mtakatifu. Unapojeruhiwa manake Roho Mtakatifu anahama, Maana ndani kiwa maombi inaisha, unabeba msiba. Baada ya kumbeba Roho Mtakatifu, unabeba msiba wa moyo. Moyo umejeruhiwa, umeumia, ni kikwazo cha kutokubarikiwa. Hapa nazungumza habari za baraka zitokanazo na moyo safi. Baraka zitokanazo na moyo safi. Baraka zitokanazo na moyo safi ni kibali cha Mungu kinakuwa juu yako. Kibali cha Mungu kinakuwa juu yako. Mtakatifu mteule wa Bwana, omba sana kuwa na kibali cha kimungu juu yako.
Amen.
Mahali popote utaingia, sehemu zozote utaingia, maana una kibali cha kimungu juu yako. Omba sana kuwa na kibali cha kimungu. Iwe ni kazini, iwe ni biashara, iwe ni bodaboda, kama una kibali cha kimungu hautateteleka.
Oh yes.
Oh, yes. Hicho kibali kinatokana na moyo ulio safi. Unapokuwa na moyo safi unapata kibali machoni pa Mungu na kwa wanadamu. Pia popote ulipo, hata kwa watu, ukiwa na kibali cha kimungu, muda wowote watu wanatamani kukaa na wewe, maana una vitu vitamu vitamu kama sukari. Kila unachokitoa kina kibali machoni pa watu.
Amen. Amen.
Kila unachoongea watu wanatamani wanakusikiliza muda wote. Kila unachotaka watu wanakitamani, hata kama uko mbali wanatamani usogee ukae nao karibu, maana kibali cha kimungu kiko juu yako. Maanake kibali kikiwa juu yako, kila unachoongea kinatoka kwa Mungu. Kuna somo inasema kutambua kalama. Kuna kalama inaitwa hekima. Aliyekuwa na kibali cha Mungu lazima awe na hekima ndani yake. Haleluya!
Amen.
Lazima akiwa na hekima, kila anachokiongea kabla hajakiongea anakifikiria kwanza. Akikitoa watu wanapiga makofi. Lakini kama una kibali cha Mungu juu yako, iwe ni ofisini kwako itakuwa kama ni nuksi. Ukiwa kwenye bodaboda biashara haiendi, ukiwa mama ntilie biashara haiendi, ukiuza karanga haiendi, maana kibali cha kimungu kiko juu yako. Yaani kama una kibali cha kimungu, hata ungebeba tunguli utauza wiki moja ya pili, kazi ni ile ile. Kama kina mama hauna kibali cha kimungu, hauna hekima ya kimungu, uko nyumbani kwenye mlango wako, Mama Athumani kwa mtaa tatu, utamwambia Mama Athumani nikupe ubuyu. Mama Athumani beti nikupe ubuyu shoga. Afu mama Kipentekosti na kunena kwa lugha na neno, nikupe ubuyu. Kama mimi Athumani naomba usinipe ubuyu, utaniharibu midomo, nipe sukari nikanywe chai.
Amen.
Ukinipa ubuyu utaniharibu mdomo, nipe sukari nikanywe chai. Mama Mpentekosti, unaabudu Pentekosti, mama kiongozi na sifa, unaimba na kunena kwa lugha, unakaa mtaani, nikupe ubuyu. What the meaning ubuyu? Halafu huyo huyo huo mtaani tutashuhudia kweli? Tutaingia nyumba kwa nyumba kweli? Kaa. Ukifika na watu kwamba shoga vipi, wewe kututembelea? Shoga tena.
Lakini kibali cha Mungu kikiwa juu yako, kila linalotoka majirani wote wanasema twende kwa mama fulani, na kwenye mtaa wako unakuwa bendera,
Amen.
kwenye mtaa wako unakuwa balozi wa kanisa la Dreamers Gospel Church.
Yes.
Maana yake tunapokwenda kushuhudia, nadhani kuanzia mwezi wa 7 mwishoni tutaanza kuingia nyumba kwa nyumba, tunaanza kuingia nyumba kwa nyumba, tunaenda kwa Dorikasi, tunamwambia tuongoze mtaa wako, leo tumekuja kushuhudia.
Oh yes.
Tunaenda kwa mama Kijacho pale, tunamwambia leo tumekuja kushuhudia kwenye mtaa wako, tuongoze.
Amen. Yes.
Hiyo imekwisha, imeshapita hiyo.
Amen.
Mwezi wa 7 ni kushuhudia, mwezi wa 7 mwishoni ni nyumba kwa nyumba. Hapa tunahubiriana sisi wenyewe. Mwezi wa 7 mwishoni nyumba kwa nyumba. Tutakuwa na mfungo wa siku 14 hizo. Bwana atasikia maombi yetu. Tukigusa kila nyimbo pepo wanalipuka, wanakuja Dreamers Gospel Church.
Amen.
Kibali. Omba kibali cha kimungu. Moyo ukiwa safi, maana yake na kibali cha Mungu kinakuwa juu yako.
Amen.
Jifunze kukaa uweponi mwa Mungu kila wakati.
Mm.
Hey, Yesu tusaidie. Jifunze kukaa kila wakati uweponi mwa Bwana, kila sekunde, kila dakika. Huo ndio moyo safi uliombeba Yesu. Huo ndio moyo safi umembeba Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Kila wakati upo uweponi mwa Bwana. Haijalishi uko kazini, haijalishi uko kwenye bodaboda, haijalishi uko TBC, haijalishi uko Central, haijalishi uko General, uweponi mwa Bwana kila wakati.
Amen.
Oh. Usoni anamuona Maro, lakini ndani anabubujika, naimba nyimbo za penzi. Usoni anamuona Dorikasi, lakini ndani ya moyo wake anabubujika, naimba nyimbo za kuabudu.
Hallelujah.
Oh. Anatembea usoni anamuona Mama Sesi, lakini ndani ana worship ya nguvu. Hao ndio watu tunahitaji Dreamers Gospel Church.
Mm.
Hapa hapa hatusemi usifanye kazi. Yaani hapa Dreamers Gospel Church, cha kwanza kabla ya yote kazi. Yaani cha kwanza kabla ya yote kazi. Kazi na Mungu. Ili ubarikiwe, fanya kazi, ulete sadaka, ulete fungu la kumi, ndiko kunakoleta baraka za kimungu kwako.
Amen.
Hilo halifichiki wala halina badiliko. Fanya kazi, leta fungu la kumi, leta sadaka, baraka zitakuwa zinamiminika kwa kama mvua na moyo wako safi. Faida za kukaa uweponi mwa Bwana, kuna amani, kuna kuinuliwa, kuna furaha, kuna upendo na kadhalika. Oh. Kuna faida sana kukaa uweponi mwa Bwana, inaambatana na moyo safi. Hizo ni baraka zitokanazo na moyo safi. Bwana apewe sifa. Acha kukaa na marafiki walioshindwa. Acha kukaa na marafiki wanaozungumzia kushindwa, marafiki waliokata tamaa, marafiki waliojeruhiwa. Hao sio kukaa nao, takurudisha nyuma. Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Si kama tuko wote mahali pamoja. Baraka zitokanazo na moyo safi.
Baraka zinazoambatana na moyo safi, baraka zinazoambatana na moyo safi, baraka zitokanazo na moyo safi. Jifunza kuombea watu wanapitia changamoto. Ombea watu wanapitia changamoto. Hawa ni watu waliobeba moyo safi. Hawa wana moyo safi, wanachukua jambo la wengine kama la kwake. Analichukua jambo la Mama Sesi kama la kwake, analichukua jambo la Doris kama la kwake, anachukua jambo la Mama Kijacho kama la kwake, anachukua jambo la Pastor Maro kama la kwake. Huyu mtu ana moyo safi. Watumishi wote wangekuwa na moyo kama Amalo, makanisa angepiga hatua sana. Hili siongei kwa unafiki na siongei kwa kumsifu, not yet. Naongea kitu reality ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Watumishi wote wangekuwa wana moyo kama Pastor Maro, makanisa angepiga hatua sana, watu wangemjua Mungu. Lakini Biblia inasema watendakazi ni wachache sana in the world. Walioko chini ya dunia hii ni wachache sana wanaomtumikia Mungu. Asilimia kubwa kwa ajili ya matumbo yao. Lakini watumishi wote wangekuwa kama, kazi ya Mungu ingesonga mbele, ulimwengu ungebadilishwa. Ulimwengu ungebadilishwa, watu wangebadilika, wangejua mtazamo mkubwa ni kukimbilia kwa Yesu. Lakini mataifa akiangalia walokole anaona wote ni sawasawa na yeye, kwa sababu hakuna jipya, hakuna jipya, nio hakuna jipya, hakuna. Akitazama ni yale yale tu. Kwa sababu gani? Hey, moyo umebeba vitu vingi. Moyo umebeba vitu ambavyo hatupaswi kuwa navyo. Wivu tunao sisi, majungu tunao sisi. Wamama wakienda saluni, anamzungumzia mama fulani alivaa kitenge wax akatoa na sadaka. Siku wiki mbili ya kutoa sadaka, yeye alipovaa wax akaja kutoa sadaka ili tumuone yuko ndani ya saluni. Anayemsusi ni mtu wa mataifa, anamsuka yeye, anapiga stori na rafiki yake pembeni. Unajua mama nani wiki tatu ya kutoa sadaka, lakini alipovaa wax na kiatu cha mchuchumio alitoa sadaka.
Amen. Huh?
Sio alitoa sadaka, alitoa sadaka ili tumuone kama amevaa wax mpya.
Hallelujah.
Unajua John leo amevaa sadaka.